Seme sasa lijulikane.
Nimekula chakula sana, sikia kama tumbo linauma na kichwa pia kinauma vile vile.
Sema kinakutatiza nini mwanangu? Mimi rafiki yako.
Asingekaa kwanza hapa tukaongea kama wanaume. Mbona umesimama? Njoo kae.
Shida nini mwanangu?
Sasa kaka, nisikilize kwa makini bwana. Mimi nimekaa zangu hapa. Nilikuwa nimekaa na wife. Tumepiga stori zetu fresh. Akaniambia bwana, mume wangu, mimi naomba naenda kwa shoga yangu mara moja kumsalimia. Nikamwambia sawa, hamna tatizo. Kasahau simu yake hapa. Kile kitendo cha kusahau simu hapa na mkoba wake. Bwana, simu sikaita. Mara ya kwanza kisikilizia. Mara ya pili kielele changu kile. Pokea tu namna hii. Nasikia halo baby. Kaka, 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 imeniuma.
Ah, we baby.
Imeniuma mpaka sasa hivi. Si ndio wife kutokea? Sasa na mimi nafikiri nitakaa tu nichekecheke ovyo na yeye.
Sikia mwanangu. Chukua simu tumpigie tumjue nani. Haiwezekani mtu akatuzingua. Anakuita wewe baby. Chukua simu mpigie tumjue nani.
Hapo umesema la faida. Ngoja nifanye hivyo. Baby, unipatie simu hiyo niweze kumpigia aliyepiga akaita baby.
Lakini mume wangu, kuita baby sio shida.
No, mimi nachotaka nipe simu.
Mwanangu chukua simu tumpigie. Chukua simu tumpigie tumjue nani.
Jamani, huyu ni yangu ananitaniaga baby baby, mai mpenzi. Kuna shida gani?
Sawa, sikatai. Nipe tumpigie.
Yangu unafeli.
Lete.
Lete simu ya kwako.
Wewe mwanangu chukua simu kwa hatuna wivu. Ngoja nipokee simu kwanza.
Wewe. Wewe jamaa. Mbona kama vile simu inaitia huko?
Hii sio mwanangu, hii sio.
Wewe. Wewe. Wewe nimesha kushtukia wewe.
Hamna mwanangu, hii sio.
Rudi hapa.
Huyu sio, sangekuwa kashapokea.
Na mbona imeitia hapa?
Hiyo sio tatizo.
Unatetea eh?
Sangepokea.
Ngoja tuipige tena.